Hello watu wangu wa nguvu, Wakenya kwa ujumla wamekuwa na viulizo kadha wa kadha kulingana jinsi ambavyo investigation ya kifo cha Jeff Mwathi ilivyokuwa carried out. Na hivi karibuni kuliweza kutokea mauaji ya mwanadada anayefahamika kama Catherine Njeri ambaye alianguka kutoka ghorofa la saba of an apartment pale Kiambu, pale ambapo alikuwa ameenda kumtembelea rafiki wake. Na kulingana na ripoti ambayo tumepokea hivi sasa ni kwamba the five people ambao walikuwa na Catherine Njeri waliweza kukamatwa na kuweza kusaidia investigation zaidi. Na maswali ambayo yamekuwa ni kutoka kwa vichwa vingi vya Wakenya ni jinsi ambavyo kukuweza jambo kama hili kuweza kutokea katika pale ambapo Jeff Mwathi alipoiaga dunia. Hatukuweza kuona DJ Fatxo kuweza kushikwa, cousin wake dereva na wale wanadada watatu ambao walikuwa nao wakati alipopata mauti yake. Na kulingana na jinsi ambavyo DJ Fatxo aliweza kuwa cleared na kuweza kuwa proven innocent, kuna mambo kadha wa kadha ambayo DCI iliweza kuchibua ya kuweza kudetermine kwamba hawakuweza kuhusika na ndiposa hawakuweza kukamatwa wakati ambapo Jeff Mwathi alipoiaga dunia. Kitu cha kwanza wana DCI walikuwa unable ku determine whether Jeff aliuawa ama kucommit suicide. Hawakuweza kuwa na tangible evidence ambayo ingeweza kuonyesha kwamba Jeff aliweza kuuliwa. Jambo la pili, walishindwa kupata motive behind kuuliwa kwake Jeff Mwathi. Unajua motive ni kama kulikuwa na enmity, grudge ama kulikuwa na hali ya kuuawa kwake ndiposa DJ Fatxo na wenzake waweze kupata utajiri. Na jambo la tatu ni kwamba detectives wali find out wakati Jeff alichukuliwa na CCTV camera akianguka kutoka ghorofa la 11, dereva wa Fatxo na cousin wake walikuwa ndani ya nyumba, na kuna wakati ambapo pia media iliweza kuripoti kwamba wakati alikuwa akianguka walikuwa kwenye elevator. Na pia jambo la nne ni kwamba wakati ambapo Jeff alikuwa akianguka, DJ Fatxo alikuwa nje hiyo masaa ya saa 11, so ikawa ishara tosha kwamba ya kuweza kuhusika katika mauaji yake, ndiposa akaweza kuwa proven innocent katika.